Nafurahi leo Mamlaka ya Mapato inashiriki kwa mara nyingine kama ambavyo imekuwa ikishiriki, lakini ushiriki huu ni tofauti. Nimekuwa nikiwafuatilia kwenye mawasiliano yenu ya social media na matangazo mengine. Mmetembelewa na watu wengi wa kawaida na wakubwa, na mnaendelea kutoa elimu. Nawashukuru sana kwa niaba ya ZRA, asanteni sana kwa huduma mnayoitoa kwa Zanzibar, lakini kwa ZRA. Ningependa sana mwakani muongeze huduma nyingine, lakini muendelee kama mnavyofanya kuwaelimisha wafanyabiashara wote wanaofanya biashara kati ya bara na Zanzibar, wajue taratibu, waondolewe usumbufu na waone kwamba hakuna shida kufanya biashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Ningependa wajue pia wanapokuja Zanzibar wanataka kuwekeza, utaratibu wa kujisajili ukoje, huduma zetu za ZRA zikoje, zinapatikana vipi kwa haraka na tunawezaje kuwasaidia wakiwa kule, lakini pia sasa ifikie mahali tuwasaidie hata wakiwa hapa wakati wanataka kuja. Mimi nawahamasisha tena kwamba lengo la ZRA ni kumfuata mlipa kodi alipo, sio yeye atufuate sisi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa huduma wale Wazanzibari wote ambao wanafanya kazi bara, wanafanya biashara bara, wanaishi bara, lakini wana leseni za udereva. Bado maonyesho yanaendelea, niwahamasishe waje kwenye banda la Mamlaka ya Mapato Zanzibar, waje wapate huduma hii. Lakini tutaangalia huko mbele tunakokwenda kurahisisha zaidi, isiwe tu wakati wa maonyesho. Tunaweza kufikiria kufanya hata nje ya maonyesho ili kuondoa usumbufu kwa lengo la kuwafuata wale walio. Niwashukuru nyie kwa ubunifu, naamini mwakani mtakuja na huduma nyingine zaidi ya kutoa leseni. Kwa hiyo niwakaribishe sana waje wachangamkie hii huduma kabla maonyesho hayajafungwa.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.